Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen, na hii bwana inahusu sana kwenye issue ya mahusiano ya kimapenzi, na mahusiano haya bwana si ya mwingine bali ni Queen Darlin ambaye alikuwa ni mke mwenza wa bibie Sabra Mami the Brand, ambapo kwa muda mrefu sana bwana ni kwamba kama tunavyofahamu kwamba ISIAKA alikuwa na bebe, alikuwa na mke ambaye anafahamika kwa jina la Sabra Mami the Brand, ambapo aliishi kwa muda mrefu lakini hakubahatika kupata mtoto, and then baada ya hapo akaongeza mke wa pili ambaye ni Queen Darlin, ambaye wakabahatika kupata mtoto wa kwanza kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Balkiz ISIAKA. So baada ya Queen Darlin kupata mtoto na ISIAKA, baadaye ni kwamba tukaona pia vile vile ISIAKA naye sasa amerudi tena na mapenzi sasa yakawa yanaendelea kati ya ISIAKA, Queen Darlin na pia vile vile ISIAKA na Sabra Mami the Brand. Lakini upande wa pili huku kwa Sabra tulikuwa tunaona hakuna madrama drama, kulikuwa hakuna yale matashtiti ya hapa na pale, lakini kwa upande huku kwa Queen Darlin ni kwamba mambo yalikuwa ni moto kweli, yani ni kuposti kuposti kupostiana, mahaba yote yalikuwa yanaonekana live through the internet, kwamba ukiingia Instagram unakutana na mahaba moto moto kati ya Sabra Mami the Brand na Queen Darlin. Sorry, kati ya ISIAKA na Queen Darlin. Wakati huo Sabra Mami the Brand alikuwa kama kidogo amewekwa pembeni na watu wakaanza kucomplain na vitu vingine kama hivyo, lakini ISIAKA alikuwa anatoa maelezo mazuri kabisa ambayo yalikuwa yamenyooka kuhusiana na issue ya watu kucomplain kwamba kwa nini anaonyesha kama vile ana mapenzi zaidi na Queen Darlin kuliko Sabra, yani kwa nini anaonyesha mapenzi zaidi na mke mdogo kuliko mke mkubwa. ISIAKA aliweka maelezo mazuri kabisa ambayo yamenyooka. Mmoja kati ya watu ambao wanajibu vizuri sana maswali pale wanapoulizwa maswali na waandishi wa habari ni ISIAKA. So ISIAKA aliexplain vizuri na kudai kwamba Queen Darlin ni kwa sababu yeye maisha yake yako zaidi publicly, yapo zaidi katika social media na ni star, watu wengi sana wanamfuatilia. Kwa hiyo iwapo kama Queen Darlin akipost yuko na ISIAKA inaonekana na watu wengi, na ndio maana watu wanahisi hivyo, lakini yeye mapenzi yamebalance kote. Sasa siku chache zilizopita, miezi kadhaa hivi iliyopita, ni kwamba ISIAKA kabahatika kupata mtoto na Sabra Mami the Brand, kwa sababu kulikuwa kuna hizi vijembe vikiendelea kwamba watu wanasema kwamba Sabra alikuwa hazai na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa bahati nzuri Mungu si Asumani, Sabra naye pia amepata mtoto na ISIAKA na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Tunamuona ISIAKA akiwa katika mapenzi mazito sana na Sabra Mami the Brand, na sasa hivi kama vile Queen Darlin amewekwa pembeni, na Queen Darlin amekuwa akiweka baadhi ya posti. Kuna kipindi baada ya mapenzi kuwa moto zaidi kati ya ISIAKA na mke mkubwa Queen Darlin, kuna kipindi alikuwa anaweka posti ambazo posti zile zilikuwa zinaonyesha kama vile Queen Darlin analalamika hivi kwa namna moja au nyingine. So obviously mpaka sasa hivi ni kwamba mambo yamekuwa moto sana sana kwa upande wa Sabra Mami the Brand na ISIAKA. Mapenzi yao yamekuwa ni moto zaidi ukilinganisha na upande wa pili huku kwa Queen Darlin. Of course kwa Queen Darlin kidogo kama vile mapenzi yameanza kupungua, tunaweza kusema hivyo kwa the way feedback inavyoonekana katika social network. Kwa mfano kama siku hii ya jana, siku ya leo, sorry, siku ya leo bwana ilikuwa ni siku ya birthday ya ISIAKA, na kupitia page ya Sabra Mami the Brand tumekutana na posti nyingi sana zikiwa zinamuonyesha ISIAKA akiwa yupo na Sabra, na Sabra ameposti akiwa anamtakia heri publicly mume wake huyo ISIAKA kwamba happy birthday na vitu vingine kama hivyo. So ISIAKA pia tumepita katika page yake, of course tumeconfirm kwamba kweli leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu ameweka posti ya kwake yeye mwenyewe na akaandika kwamba I'm the king of my own kingdom, happy birthday is bar. Ameandika hivyo, don't give up, no respect, no love. So hicho ndio kitu ambacho ameandika hapo ISIAKA. Na tumepita tumepekua pekua hapa quickly, yani haraka haraka tu ili kuangalia. Tumeona posti nyingi sana ambazo ni latest za hivi karibuni. Tunamuona tu sana sana ni Queen Darlin, Diamond, sorry, ni posti za kwake yeye ISIAKA na Sabra na posti za Diamond Platnumz, lakini posti ya Queen Darlin hivi karibuni hapa hatujaiona, lakini obviously kuna posti nyingine huko chini zinamuonyesha ISIAKA akiwa na mtoto wake ambaye amezaa na Queen Darlin, namzungumzia Balkiz. Lakini posti ambayo imetrend sana siku ya leo ambayo nataka niizungumzie ni hii posti ya ISIAKA akiwa anaendesha gari na mkewe Sabra Mami the Brand, na Sabra alikuwa akirekodi video akiwa na mume wake, na of course Amerekodi na akawa anamtakia heri ya kuzaliwa na vitu vingine kama hivyo, na ameposti pia katika page yake mwenyewe SABRA. Lakini upande wa pili kule QUEEN DARLIN hajaposti kabisa, tunaona akanyamaza, anaposti kuhusiana na business zake yeye mwenyewe, hususan katika business yake ya muziki. So hebu sikiliza kidogo hapa, na nitakuwekea hizi video mwishoni mwa video hii ili uenjoy na uelewe kabisa, uelewe kitu gani sana sana nilichokuwa nakizungumzia hapa kuhusiana na hii situation ya hawa watu wawili. So sikiliza kidogo hapa.
Happy birthday baby, happy birthday mume wangu. Happy birthday baby, happy birthday mume wangu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday darling. Baby, happy birthday.
Just ahead, turn 10 meters after turn left.
Love you baby. Mwah, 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 mwah.
I love you too, my love.
Happy birthday. Pepo yangu. Happy birthday baby.
So yeah, hayo yalikuwa ni maneno ya SABRA Mami the Brand, alikuwa akimwimbia mume wake na vitu vingine kama hivyo. Na pia hata katika Insta story pale tumekuta ameandika kabisa kwamba happy birthday pepo yangu, akaweka pale emoji za mapenzi mapenzi nyingi takriban 5, and then akamtag pale ISIAKA. So hicho ndio kitu ambacho kimeendelea, na tumepita pia katika page ya QUEEN DARLIN. Ni kwamba yeye ameposti kuhusiana na hii issue ya kwamba yeye ni moja kati ya performer katika hii show ambayo inafahamika kwa jina la Waukae Fest, ambayo itakuwa ni festival ambayo itafanyika kule Morogoro, ambayo itakuwa ni bonge moja la festival, ambapo hapa QUEEN DARLIN naye pia atakuwepo katika uwanja wa Kiroka huko mjini Morogoro siku ya tarehe 5 mwezi wa 8, ambapo itaanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni bila kiingilio. Itakuwa ni free show ambayo imekuwa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa mtu mzima, unamfahamu kabisa, namzungumzia huyu ambaye yeye ndiye mbunge wa kule Morogoro kwa sasa hivi, ambaye pia ni meneja wa WCB pale, meneja wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale. So QUEEN DARLIN ameandika pale kwamba mvua ya Burundi itahamia Morogoro, mimi nasema machache, nasema kwamba mabachela wote wataoa safari hii. Alafu akasema kwamba tukutane tarehe 5 mwezi wa 8 kwenye viwanja vya Morogoro, Kiroka bure kabisa. Karibuni tufungue umoja na uchumi wetu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na pia vile vile kumekuwepo na hizi tetesi ambazo zimekuwa zinasambaa kwamba QUEEN DARLIN ameachana na mume wake ISIAKA. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend pia, watu wamekuwa wakizungumzia kwa muda mrefu. So na hiyo imesababisha posti za SABRA sasa hivi kutrend, na posti za Queen posti za SABRA of course kutrend, kwa sababu kuna watu hapa wamekuja kama huyu hapa anaitwa Mlicho, ameandika kwamba nyie huko vipi, kwani hajaposti mume wake? Ameuliza kuhusiana na QUEEN DARLIN, kwani hajamposti mume wake, wakidai kwamba maelewano kidogo sasa hivi hayako vizuri. Kuna mtu akasema kwamba ila SABRA ni mchokozi, sasa anavyoposti yupo na ISIAKA, nia yake ni kumchoma au kumchokonoa QUEEN DARLIN. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So watu wamekuja kuzungumzia sana hii issue, na ni moja kati ya drama ambazo zinafuatiliwa sana hapa sasa hivi mitandaoni. So ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Ngoja nikusomee baadhi ya comment kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea. Huyu hapa anaitwa Oga Masara amesema kwamba bwana acheni Queen akipate, alafu akacheka. Jackie Baby 02 205 amesema kwamba bwana sasa hivi umejulikana, umekuwa superstar na wewe pia kwa sababu ya QUEEN DARLIN, muheshimu, tulikuwa hatukujui. Yani wamemwambia hivyo SABRA kwamba watu walikuwa hawamjui SABRA, lakini amejulikana kutokana na kwa kupitia QUEEN DARLIN baada ya kuolewa na ISIAKA na kumkuta SABRA akiwa ni mke mkubwa. Kwa hiyo inatakiwa yeye amheshimu QUEEN DARLIN kwa sababu QUEEN DARLIN ndo kama vile amemtrendisha au amempa brand zaidi. So ukiachana na hiyo, kuna issue nyingine hapa inaitwa Sananyamo, hilo jina la mtu. So kama nimelibucha I'm so sorry, ila all in all ni kwamba ameweka hapa comment ambayo inasomeka hivi kwamba sasa kama una mchumu una mbona sasa kama unatuchumu na sisi huku, amecheka. Kuna mtu anasema kwamba bwana ashukuru sana QUEEN DARLIN ndio tukamjua, yani amshukuru sana QUEEN DARLIN ndio tukamjua yeye. Kwa hiyo ni SABRA amshukuru sana QUEEN DARLIN, amemfanya na sisi tumjue yeye. Hii inaweza ikawa na ukweli vile vile kwa sababu before nilikuwa hata sikuwa simjui vile vile SABRA, lakini tukamfahamu kutokana na kwamba QUEEN DARLIN baada ya kuolewa na ISIAKA, ndio tukajua kwamba ISIAKA alikuwa na mke mkubwa ambaye ndo SABRA, na sasa hivi tunamfuatilia pia SABRA na watu wamekuwa wakimfuatilia huko mitandaoni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa huko tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu.
Lakini kabla ya yote nilitaka nitoe shout out kwa baadhi ya watu ambao nimekuwa tukishirikiana nao, watu ambao wanaweka comment zao katika comment section pale. Kuna huyu hapa anaitwa Aisha Ibrahim, Samson Katinda, Edward Kiti, Angela Kasembe, Hamza, bila kumsahau mtu mzima Patrick Paluku na Chris Henry. So hao ni watu ambao wamekuwa wakitusupport kwa kuweka maoni yao katika comment section. Na pia weka maoni yako katika comment section, labda tutakupa shout out on the next video, lakini kwa sasa hivi weka maoni yako and then pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.